KOJJFA zetu elimu. Mjomba, tafakari na chunguza dunia sasa hivi na watu wa sasa hivi, kwa sababu kuna watu na binadamu, kwa sababu dunia sasa hivi imekuwa chafu, ushafahamu, na uchafu kubwa zaidi unaongoza duniani sasa hivi ni ushoga. Yaani huko nchi za Ulaya, nchi za Asia, Afrika, na hasa Afrika sasa hivi ndio imekuwa kama namba 1 naona sasa hivi, na ilikuwa haina mambo hayo, ushanisoma. Kwa hiyo dunia imekuwa chafu, dunia imebeba vitu vichafu zaidi sasa hivi. Hata hiyo dunia yenyewe inatikishika, hata hiyo dunia yenyewe ishachoka. Kwa hiyo imepewa amri na Mungu, imewekewa siku yake maalum iondoke, yani ipotee. Basi inatamani hata ileo dunia ifike hiyo siku. Kwa sababu gani? Mambo machafu mingi imebeba vitu vizito, ushanisoma. Kwa hiyo ulimwengu umekuwa mchafu zaidi, na watu wengi ambao hawataki elimu, na hata ukiwafahamisha watu wengi wanafuatilia mambo ya ushetani tu, na watu wengi wanaabudu mashetani, na watu wengi wanampinga Mungu, na watu wengi vile vile hawajui kama siku ya mwisho ipo, na watu wengi hawajui kama maumivu na tabu na shida zipo katika ahera. Ushanisoma. Kwa hiyo watu wengi wanajifanya wao ni wajuaji katika maisha, wao ndo viongozi, wao ndo wenye kutoa amri, na wao ndo wenye kutesa watu, na wao ndo wenye kuwapa masharti watu. Ushanisoma. Kwa hiyo ushetani mwingi na hususan ni ubaradhuli umekuwa mwingi, na hususan na uko naye Afrika, nikizungumza Tanzania vile vile, unaweza kukuta mashoga wapo wingi zaidi, na ukakuta na wanawake nao vile vile wanafanya mambo ambayo hayatamaniki, mara kujiinamisha, kucheza uchi katika mitandao mbele za watoto. Wanafundisha nini? Wanaofundisha huo huo ushoga, baadaye wanakobeana, ushanisome. Kwa hiyo na ule ushoga unaendelea, na ule umalaya, uhuni unaendelea, ulevi, yani tafrani ya dunia imekuwa chafu, dunia imezongwa na watu wabaya ambao wenye tabia na nafsi za kishetani. Yeah. Stay focus, Chiko Jifa zetu elimu. Acha mambo hayo, kuna siku utaondoka. Yes, shukran.